Mama Aisha, umeshindaje?
Naam mume wangu. Salama mume wangu.
Unaendeleaje hapa?
Hakuna shida mume wangu.
Okay. Mama Aisha,
Naam.
Abduli yuko wapi?
Abduli sijawahi muona toka asubuhi.
Hujawahi muona toka asubuhi?
Ndiyo mimi najua anafanya kazi huko ndani, lakini tangu nikae hapa sijamuona na shida yoyote ile ambayo imetokea.
Kuna shida. Kwani haujui lolote mke wangu?
Hapana, mimi najua kila kitu kiko sawa. Na Abduli mimi najua anafanya kazi kama kawaida.
Kiko sawa na nini? Na hii nyumba ni yako mke wangu. Wewe ndio uko hapa daily.
Ndiyo. Ni wewe uniambie kama una tofauti.
Sasa mke wangu, kuna kazi.
Naam.
Kama sio kazi basi ni kibarua. Kwa sababu nishamwona Abduli na Nuria hali ambayo si ya kawaida, kwa sababu naona wale watu washapendana.
Nini?
Ya.
Wamependana?
Ya.
Yaani uaminifu wangu Abduli, vile nimempenda kama mtoto wangu. Anafanya mambo kama haya.
Nadhani mke wangu, hayo mambo nishakwambia kuanzia mwanzo. Wacha kumwamini mtu vile ambavyo unafikiria,
Sasa wewe umeona ishara gani mpaka unasema mambo kama haya?
kwa sababu nishawakuta hapo ndani
Wewe mwenyewe.
mahali Abduli anafanya kazi, mtoto wako mwenyewe ndio anafanya kazi
Jikoni anafanya wanasaidiana kazi.
jikoni, jikoni kabisa, wamekaa hali ya kimapenzi. Haikunipendeza kabisa mke wangu.
Basi mume wangu, hilo tatizo mimi naona ni kubwa sana.
Na
Lakini wale ni watoto, inabidi tuwaite, tuwaweke chini. Ama umeamua vipi wewe mume wangu?
mke wangu yule ni mtoto wa kike, Abduli ni wa kiume, na ule umri ambao amefikia wale ni watu wazima sasa. Sasa hapa kitu cha kufanya mimi naona ni Abduli tu afukuzwe,
Afanya nini sasa? Lakini
hakuna lingine mke wangu, hakuna cha lakini,
sasa ukimfukuza ataenda wapi?
atajua mwenyewe. Kwani umemzaa wewe mke wangu?
Hata kama lakini ile mtoto wa mtu akikosa kazi hapa ataenda kufanya kazi gani huko tena?
Kwa hivyo una maana kuna chochote chenye unajua kati ya Nuria wangu na Abduli?
Hapana, ilikuwa tumwite tu mtoto wetu tumwambie.
Hebu wacha kwanza Abduli arudi, manake mimi naona hakuna lingine hapo, ni Abduli tu aache kazi basi.
Ni sawa mume wangu kama umeamua hivyo. Chochote chenye utaamua mimi niko hapo tu.
Basi sawa.
Sawa.
We nimekuweka moyoni na nishafunga na kufuli, wengine misiwaoni japo nina macho mawili. Kila nikiwa na wewe najihisi mimi ndo waziri, nanifanya nipagawe, mechanganya yangu akili. Mimi na wewe ni wakufa mpaka kuzikana milele.
Baba, shikamoo.
Habari ya kushinda bosi?
Marhaba.
Salama.
Hapo ulipofika simama hapo hapo.
Ndio bosi. Ndio bosi.
Kwa nini mume wangu?
Kuanzia leo sitaki kukuona tena ndani. Hakuna kwa nini mke wangu. Haya yote ambayo yanasababisha wewe ndio unajua.
Jamani, tena imekuwa hayo.
Wewe unajua vizuri wewe.
Kivipi tena mume wangu?
Kuanzia leo Abduli hauna kazi.
Bosi.
Nilikueleza hapa, nataka muheshimu mtoto wangu kama dadako.
Bosi.
Ni nini chenye unafanya?
Bosi. Nimetoka na yeye kama ndugu yangu tu.
Hapo ulipofika komea hapo hapo.
Mume wangu tumia hikma mume wangu.
Chukua virago vyako na kwenda zako. Toka hapa.
Mume wangu.
Toka, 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 toka.
Mume wangu wasamehe.
Toka. Wacha nikuletee vyombo. Toka hapa.
Jamani, mume wangu wasamehe. Mume wangu wasamehe jamani.
Bosi. Bosi.
Wewe ni
Bosi.
Toka, toka
Muislamu.
Bosi.
nakwambia, toka hapa.
Tumia hikma.
Yes, toka hapa.
Mume wangu tumia hikma jamani. Mbona wafanya hivyo?
Hata nitenge dunia nzima, moyo wangu bado utabaki nawe, maana nimekabidhi mtima, kiniacha tanifanya nipagawe. Oh, oh. Kipenda choro hula nyama mbichi, alishasema waenga. Nitakuwa nawe tu hata wakisema meroga kwa mganga. Nawe mamilo usije ukaniacha mtanzika kwa mchanga.
Yale maradhi yangu yalonitesa kwa muda mrefu, Moyoni mwangu yamepata tabibu, na yale maumivu yangu yalokosa mganga maarufu moyoni mwangu yamepata tabibu. Nikuite nani, jina zuri mpenzi wangu, na wewe baby ujisifie, au nikupe nini kitu kizuri habiti wangu, na wewe baby ujisifie. I put my love for you baby, put your love for me baby, for me baby, so I love I my love for you baby, put your love for me baby, for me baby, so I love you.
Nimekupenda kweli, wako moyo stauzamisha kameli, ninayoyasema yana ukweli, sijeniona kwa mapenzi mitapeli. Umechanganya akili, kwako wewe mi sina kauli, kama kesi jua wendo wakili wa kunitetea kwenye penzi hili. Nikuite nani, jina zuri mpenzi wangu, na wewe baby ujisifie, au nikupe nini?
Wewe utaniua wewe.
Sikia baby. Sauti. Haya maisha mimi naona yanakuwa magumu sana. Ama unaonaje?
Sasa tunafanyaje?
Hata mwenyewe nimechanganyikiwa, lakini kwa kweli.
Nasikia njaa mimi mwenyewe.
Usijali baby wangu. Unajua maisha yako hivi. Kwani mimi na wewe tulipanga kama tunaweza kufukuzwa pale nyumbani?
Hatujapanga, lakini nasikia njaa sasa. Mimi tumbo inauma na vuruta. Sasa nianze vipi mimi?
Pole pole bibi wangu, pole. Yaani ningalijua kama mimi ningefukuzwa, ningekuwa makini sana katika yale mahusiano yetu, lakini mimi naona ni Mungu amepanga tu iwe hivi.
Sasa tutafanyaje sasa?
Usilie basi, nyamaza. Nyamaza, usilie. Usilie, nyamaza. Angalia. Nakumbuka.
Nakumbuka nini sasa?
Unakumbuka ile siku tulipo kwa dukani kule, kuna yule mdada amenipea business card yake ambaye anaitwa Fati. Yule ni classmate wangu. Yule ni classmate.
Sasa utafanyaje sasa?
Juzi si amenipea business card yake. Amesema nimtafute kama nitamhitaji.
Ah, basi mtafuta mahali mwenye umeiweka.
Ngoja.